Amekutoroka, ametoroka. Sasa watu wanaanza, kwa nini atorokwe? Alianzaje? Unajua, nataka nikutie moyo tena, usikae kwenye maombolezo. Cha kufanya tii mapenzi ya Mungu. Na watia moto na wale wadada ambao mlianguka kuanguka dhambini, sawa, mlianguka dhambini mkapata watoto, msikae sasa kinyonge wakati wa makambi unayumba. Sasa mchungaji, niende darasa gani sasa mchungaji? Nikienda kwa wale vijana ambao hawajaolewa naona sifiti, nikienda kwenye ndoa changa sifiti, nikienda kwa wajane sijafiwa na mume. Sasa ninaenda wapi? Na kutia moto leo, kaa na kitimamu, nenda kwa darasa ambao hawajaolewa. Nenda. Alafu wewe sasa uwe mwaminifu, tii mapenzi ya Mungu, usikae tu na hatia na hatia na hatia na hatia. Na kuna watu watakosa mimi kwa sababu ya hatia. Unajua mimi mchungaji, nilishazaa nyumbani, nishazaa nyumbani mchungaji, nishazaa nyumbani, ndio mimi nishazaa. Sasa kama umeshazaa, umeanguka, unainuka tena, unasimama upya, unatii mapenzi ya Baba yako wa mbinguni. Wengine wote wanakusemaje? Weka pamba masikioni, songa mbele kwa imani. Baki na huzuni. Mpaka sasa hivi watu wanacheka.